Saa 4:30 Jumapili, ibada iliyodhaniwa kuwa ya kawaida katika kanisa la Joy of Jesus Likoni, kaunti ya Mombasa, iligeuka kuwa uwanja wa mauti. Magaidi waliojihami kwa bunduki walivamia kanisa hili, nia yao ikiwa kuwaangamiza waumini walioungana hapa, risasi wakizimimina bila kujali.
Jitokezee na nyuma. Unajua pale kanisa iko na mlango miwili, kuna mlango wa mbele na kuna mlango wa nyuma. Sasa wale walitokezea mlango wa nyuma.
Kulingana na walioshuhudia, wawili kati yao waliingia kanisani huku mmoja akisalia kwenye lango. Wala hawakupoteza muda, wakiwaua watu wawili papo hapo, wa kwanza akiwa kasisi aliyekuwa anaendesha ibada.
Walipoingia pale ndani hakuna ile sire, kuna ile huwa unasikia pengine leni chini. Sisi kitu ambacho tulishtukia tu risasi ikiingia kwa ule pastor. Kuna ule pastor alikuwa pale mbele, yule ambaye alikuwa anaendelea na ibada. Sasa yeye ndio alianza kupiga yeye. Ule ambaye alikuwa na pistol ndiye alimpiga.
Nikaruka nikajifanya kwamba nimepigwa risasi nikalala. Ikawa wanaendelea kupiga risasi, wale ambao walikuwa wametoka wakapigwa risasi wakaanguka humu. Hata bibi yangu alikuwa nyuma yangu kama nakimbia hivi pia akapigwa risasi.
Watu 17 walijeruhiwa na kupelekwa hospitali mbalimbali, ila wawili kati yao walifariki hata kabla ya kufika hospitalini na kuongeza idadi ya waliofariki hadi 4. Kati ya waliolazwa hospitalini ni mtoto wa mwaka 1.5 ambaye alipigwa risasi kichwani, mama yake akiwa mmoja waliofariki. Kulingana na kasisi mkuu kanisani humo, hii sio mara ya kwanza kwa tukio kama hili.
For the church and myself, this should be the sixth or the seventh incident. Yes. But I've never smelled a rat before.
Kulingana na maafisa wa polisi, magaidi hao walitoweka baada ya kupata habari kuwa maafisa wa polisi waliokuwa wakishika doria walikuwa wamekaribia. Ni shambulizi ambalo limekashifiwa na viongozi wa kidini kutoka kaunti ya Mombasa.
I want to appeal to the government to increase security in our churches because it looks like the churches are being targeted.
Imekuwa ni hatari sasa kwa hali twendavyo. Lazima tuwe wamoja, tukae chini tuangalie njia mbalimbali, mikakati mbalimbali ya kuweza kutrack down, au itakuwa siku zote twayazungumza yayo kwa yayo, itakuwa mambo ya kirba goji goji kirba.
Shambulizi hili linajiri siku moja tu baada ya mkutano wa usalama kati ya waziri wa masuala ya ndani Joseph Ole Lenku na maafisa wakuu wa usalama katika eneo la Pwani na kutoa onyo la ongezeko la imani ya kukengeusha vijana.
Terrorism continue to grow in shape, in color, in behavior, and therefore when it assumes the face of radicalization, we will treat it as a face of terrorism that will be met with full force.
Haya yakijiri tu siku chache baada ya kunaswa kwa mabomu yenye uzani wa kilo 173 na idara ya polisi kudhihirisha hali ya usalama iliyokuwa ikidumishwa humu nchini. Hata hivyo, imani hiyo sasa inaonekana kudidimia licha ya hakikisho la serikali. Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.